Napenda kutoa elimu lakini ufahamu kwa jamii yetu ya Masasi, lakini na yule yeyote ambaye ananisikia lakini pia anaipata hii habari. Tunayo saratani ya shingo ya kizazi au ya mji wa uzazi, na hii ni kwa kina mama kama nilivyosema, mji wa uzazi. Sasa Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI, yani Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tumekuwa tukiendesha kampeni lakini pamoja na shughuli za kila siku, kwamba tunazo huduma za mkoba lakini na shughuli za kila siku kwenye vituo vya huduma za afya, ambapo tunapima na kuchunguza uwepo wa saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama ambao wamefikia umri wa kuzaa na mpaka ule umri mkubwa kabisa. Sasa huduma hizi tunazifanya bure kwenye vituo vyetu za uchunguzi wa kuchunguza saratani ya shingo ya kizazi. Na tunavyo vituo kwa sisi Masasi halmashauri ya wilaya, tunavyo zaidi ya vituo 7, lakini tunayo na ile huduma ya mkoba, tunapita kule ambako kwenye vituo ambavyo havina uwezo wa kufanya hiyo huduma. Kwa kwenye kata zetu zote tunatoa hii huduma kwa huduma ya mkoba na vile vituo. Sasa hii saratani ya shingo ya kizazi ni kitu gani? Hii kama nilivyosema ni saratani, kwa watu wengine wamezoewa kwa jina la Kiingereza ambayo ni kansa. Maana kuna mwingine ukimtajia kansa ataelewa, lakini saratani anaweza akachelewa. Basi hii saratani inavyo vyanzo vingi. Pamoja na kuwa na vyanzo vingi, lakini ipo chanjo ambayo tunaitoa, tunaita chanjo ya HPV. Na HPV ni kirusi ambacho kimeonekana kuwa katika idadi kubwa sana ya wale ambao wamekutwa na saratani ya shingo ya kizazi. Ndio maana Shirika la Afya Duniani kushirikiana na Wizara ya Afya, yani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanachukua hatua ya makusudi kuhakikisha wale watoto ambao wameanza na miaka 9 na mpaka 14 kupata hii chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi ambayo ni HPV. Kwa tunayo chanjo, lakini tunayo huduma ya kuchunguza. Kwa maana wale wenye umri mdogo miaka 9 mpaka 14 tutatoa chanjo, lakini hawa wengine waliozidi huu umri tutakwenda kuwachunguza. Sasa aliyepatikana na hii saratani ya shingo ya kizazi tutampa huduma, na ambaye hana basi ataendelea kufanya uchunguzi. Na wale ambao hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi tunawachunguza kila baada ya miaka 3. Lakini yule ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi atachunguzwa kila mwaka. Na ukikutwa katika hatua za awali za huu ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, matibabu yapo na vituo vyetu vinatoa matibabu ya awali, na baada ya matibabu ya awali basi anapata rufaa kwenda kwenye hospitali ya ngazi ya rufaa. Na matibabu haya yapo, na hasa ukipatikana katika hatua za awali. Ndiyo maana tunasisitiza jamii kuhakikisha kwamba kila baada ya miaka 3 akina mama ambao wako katika umri wa kujifungua wachunguzwe, wasio na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wale wenye maambukizi basi wachunguzwe kila mwaka ili kubainisha hii saratani ikiwa katika hatua za awali kabisa, ili iweze kupata matibabu na inatibika kwenye hatua za awali. Ikienda hatua za juu ndio inatokea changamoto. Tunaisisitiza jamii kwa sababu saratani hii ipo katika jamii yetu. Tumetoa mfano Masasi DC, wapo tuliowakuta na hizi dalili na wapo tuliowakuta na saratani kabisa, ambao wapo waliopata matibabu na wapo ambao walipata matibabu ya zile hatua za mwisho ambazo hatuwezi kuizuia kuendelea kwa ile saratani. Naihimiza jamii, naikumbusha jamii ili wote, yule mwanaume mwenye mke, yule mwanaume mwenye dada, mwenye ndugu, lakini yule dada mwenyewe na ndugu zake wote na marafiki, basi mkumbushe rafiki yako, mkumbushe ndugu yako aje apime saratani ya shingo ya kizazi, afanye uchunguzi apate matibabu, afanye uchunguzi apate elimu zaidi ya kujikinga zaidi, kwa sababu moja ya njia mojawapo ambayo vihatarishi vyake tunakutana navyo ni pale ambapo tunajamiiana, na hasa wale watoto wadogo katika umri mdogo. Ndiyo maana tunatoa chanjo ya HPV kwa sababu mojawapo ya vihatarishi ni kuambukizwa vile Virusi vya HPV wakati wa kujamiiana. Kwa hiyo njia ziko nyingi za kupata, ndio maana njoo tukuchunguze, njoo upate matibabu, njoo upate elimu ya kujikinga.